Naitwa Johannes John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic inasema hivi kwamba inawezekana hapo ulipo umeshakata tamaa. Inawezekana hapo ulipo umeshakosa matumaini kabisa. Inawezekana hapo ulipo, kwa sababu ya mapenzi unatamani kwa nini nisinywe sumu? Kwa sababu ya mapenzi unasema kwa nini nisijinyonge? Kwa sababu ya mapenzi unasema kwa nini mtu fulani kanifanyia jambo fulani? Unahisi hata kulipiza kisasi kwenye maisha. Lakini inapofikia level kama hiyo, kitu cha kwanza unachotakiwa unapokuwa na maumivu ya mapenzi, kwanza ni kusamehe yule aliyekukosea, ni kuondoa moyoni mwako kile kitu kilicholeta changamoto. Unaweza ujiulize kwamba nitakiondoaje? Kabla ya kuondoa, jiulize swali hili: hivi mimi nikiwa naumia na mapenzi, ni yupi anateseka kati